Habari yako na nikualike ikiwa ni siku nyingine tena, wakati mzuri wa kujua sheria 17 za soka. Je, zimezungumza nini tukiwa tumekamilisha msimu wa 2020-2021 wa ligi kuu hapa nyumbani pamoja na michuano ile ya Azam Sports Federation Cup iliyokamilika kule mwisho wa reli Kigoma, na bingwa akawa ni Simba Sports Club dhidi ya mtani wake Young Africans wakikung'utwa goli 1-0 Yanga. Lakini hapa kwenye kipyenga cha mwisho tutaangalia matukio makubwa zaidi ambayo yamejitokeza. Tukumbuka kuna michezo ya playoff pale kwenye uwanja wa Mkwakwani, Coastal Union mchezo wa pili wakicheza dhidi ya Pamba, mchezo ambao ulikuwa na maamuzi ya wao aidha kusalia ligi kuu ama kushuka ligi daraja ya kwanza, ama Pamba wapande ama wasalie huko huko. Kilichotokea ni wao kusalia ligi daraja la kwanza na Coastal Union kuendelea kunufaika na yale mamilioni ya msimu ujao ya ligi kuu Tanzania bara. Mimi ni Gilbert Johannes, nipo na Osman Kazi, mwamuzi wa zamani mwenye beji ya FIFA, na huu ndio utawala wake mkubwa sana, unaweza kumuita VAR wa Tanzania. Yeye anakaa anaangalia matukio hapo na atupa majibu yote. Bwana, vipi? Msimu ulikuwa bomba.
Safi, inakuwa kama ilivyokuwa, yani imekuwa moja kati ya misimu bora kabisa kuwahi kutokea kwenye soka ya Tanzania. Nitoe pongezi kwa timu, FA, bodi ya ligi. Yani ushindani uliotokea safari hii ulikuwa ushindani wa kipekee mno kusema kweli, na hii mimi inanipa sura moja kwamba hata uwakilishi wa hizi timu zetu mwakani, I mean kwenye msimu unaofuata wa klabu bingwa barani Afrika, kombe la shirikisho barani Afrika utaleta manufaa.
Msimu unaokuja.
By the way, pongezi zao Biashara United, yani wamefanyikiwa, wanaenda kuiwakilisha nchi, wajizatiti waweze kufanya maandalizi mazuri kabisa kuelekea kwenye mashindano haya ya kimataifa na wakanufaike kwa kuwepo kule. Yeah.
Ukweli ni kwamba hongera kwa kila mmoja ambaye amefanya msimu wa 2020-2021 kuwa bora sana, na matarajio ni makubwa kwa mashabiki wa soka, wananchi mbalimbali Tanzania, na ligi yetu imekuwa ikizungumzwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa sisi Azam Media hapa, kiukweli kwamba sisi wenyewe tunajipongeza na tunastahili pongezi hiyo kwa kukamilisha na kukata ile kiu ya Watanzania.
Tunajipongeza vipi Sheikh? Cheers.
Ngoja kwanza, subiri, subiri. Mbona haraka haraka? Haya mambo ya hivi mzee wangu.
Niambie. Aha, alafu huku, alafu
Tulia pale kwanza. Hiyo tulia. Tuende kwenye mapumziko mafupi kwanza, tutarejea hapa kwa ajili ya kuanza kipyenga cha mwisho. Ni kualike kwa mara nyingine tena, hiki ni kipyenga cha mwisho. Mimi ni Gilbert Johannes nikiwa na mwamuzi wa zamani mwenye beji ya FIFA Osman Kazi kuangalia matukio ambayo yamejitokeza kwenye michezo ambayo ndio anakamilisha msimu wa 2020-2021. Mchezo kati ya Coastal Union dhidi ya Pamba ulichezwa pale Mkwakwani, tutaangalia matukio yake, lakini mchezo mkubwa ulioleta mashabiki wengi kutoka kona mbalimbali za Tanzania pamoja na nchi jirani ni ule ambao ulikuwa unapigwa pale Lake Tanganyika, mwisho wa reli, kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Lakini leo kwa kuanza, umekuwa ukiangalia kwenye kurasa zetu mbalimbali au hata neno hili umekutana nalo kama ni mfuatiliaji au mdau wa michezo, neno kick off. Kick off lina tafsiri gani hasa? Lina maana gani? Na pengine kuna taratibu zake za kick off. Osman Kazi ataanza kutueleza hasa kwenye mchezo huu ambao ulipigwa Lake Tanganyika pale, ukiwakutanisha watu wawili au miamba miwili ya soka hapa nchini. Kick off.
labda nianze kwa kuuliza swali hivi. Gilbert, mechi inapotakiwa kuanza ni wachezaji wa timu zote mbili wanakuwa 11 mechi inapoanza, sawa?
Naam.
But kuna incidents ambazo tunasema kwamba timu moja ilikuwa na wachezaji pungufu, sawa? Lakini wanapokuwa wametimia wachezaji 11, hao wachezaji kuna sehemu wanatakiwa wawepo, sawa? Wachezaji 11 wanatakiwa kuwa ndani ya uwanja.
Ya uwanja.
Tunapozungumzia ndani ya uwanja ni hapa kwenye hizi boundary lines za uwanja, au sio?
Na hapaswi mtu ambaye si muhusika kuwa ndani ya uwanja.
Exactly. Sasa wahusika ni nani? Ni wachezaji 11 wa timu zote mbili pamoja na
Mwamuzi.
mwamuzi. Wao wanatakiwa kuwa ndani ya uwanja. Hata waamuzi wasaidizi, fourth official, hawatakiwi kuwa ndani ya uwanja, nao wanakuwa nje ya uwanja. Sawa.
Sawa.
Sasa utaratibu wa kuanza mpira unasema hivi: during kick-off, all players of each team should be in their half of field of play. Wachezaji wote wa timu A wakati wa kuanzisha mpira wanatakiwa kuwa kwenye nusu yao ya uwanja wakati mpira unapoanza.
Wale ambao wanakuwa wanamiliki mpira kwa wakati huo, wanaotaka kuanzisha mpira au wote?
Hapana, wote wanaoanzisha na ambao wanaozuia. Sasa hapa waliokuwa wanaanzisha wa mpira ni timu ya Young Africans.
Sawa.
Sawa. Aliyekuwa anaanzisha wa mpira ni Yacouba Songne.
Yacouba Songne.
Sawa. Sasa angalia hapa, naomba tumtizame
Mukoko au nani, TK Master, Tuisila Kisinda.
yes. Wakati mpira ulipokuwa unaanzishwa na Yacouba, mwangalie sehemu Tuisila Kisinda alipokuwepo. Sawa. Yuko karibia yadi zipatazo 10 kutoka kwenye mstari wa katikati ya uwanja.
Kabla hujaendelea kazi, hapo hapo alipo Tuisila Kisinda, ni kipi ambacho kinaamua kwamba mpira umeanza?
Ndio. Ndio.
Ni kipyenga cha mwamuzi au mchezaji atakapokuwa amepiga mpira?
Ni mpira utakapopigwa.
Kwa kipyenga kifuatiliwi.
Hapana. Kipenga ni ruhusa kwamba anzisha. Sawa?
Lakini unajua Tuisila ana kasi.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana kipyenga kilipopigwa pale,
Mpira ulishapigwa mpaka hapa tunapoongea.
kwa ni mpaka mpira utoke mguuni.
Yes. Unakumbuka, samahani, naomba huo mpira. Unakumbuka fauli ya,
Azam FC dhidi ya Simba au faulo gani unaizungumza?
hapana. Kuna goli moja Simba walifunga hapa karibuni.
Kwenye mchezo gani?
John Bocco alifunga goli na ni Chama ali
Ilikuwa akagusa, akautouch na akafunga, yes.
Bocco akafunga.
Yeah, dhidi ya Coast.
Ilikuwa dhidi ya Coastal Union.
Coast, yes.
Yeah, ilikuwa dhidi ya Coastal Union. Sawa. Ile kitendo cha kugusa mpira ndio kuanzisha huo mpira.
Sawa.
Kwa hiyo tunatakiwa kuanzisha mpira ni pale ule mpira ulipoguswa
Ulipoguswa kwanza.
na ukatembea. Sawa. Ulipoguswa ukatembea, hapo ndio mpira ulipoanza, sio firimbi.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo hapa mimi najiuliza kitu moja. Wakati mpira unaanzisha, ni nani mwenye jukumu la kudetermine kwamba wachezaji wa timu zote mbili wako kwenye nusu yao?
Sawa.
Hapa kwa sehemu ambayo Arajiga aliposimama hapa, anapopuliza firimbi, macho yake yanakuwa hapa kwenye mpira.
Hapa.
Sawa. Anayetakiwa kuthibitisha kwamba wachezaji wote wametimia kwenye nani, kwenye nusu zao ni assistant referee, mwamuzi msaidizi.
Sawa.
Lakini kwa scenario hii assistant referee huyo huyo anatakiwa kuwa na second last defender, au sio? Sasa itawezekana vipi yuko na second last defender huko na at the same time aone wachezaji wote wako kwenye nusu yao ya uwanja?
Hapo fourth vipi ndugu yangu?
Ndio hapa nilipokuwa nakuja. Mtu ambaye hapa angeweza kumsaidia mwamuzi. Mtu ambaye angeweza kumsaidia mwamuzi hapa ni fourth official.
Ambapo yeye alipishana na tukio.
Yeye uzuri mmoja alikuwa anamtizama mwamuzi hapa inavyoonekana, sawa, na anamuona nani hapa.
Na yeye pia macho yake yalikuwa
Ndio unaona Arajiga amenyosha Mkono akiwa anaruhusu kwamba mpira, yani amenyosha mkono na ndio firimbi hapo ilipokuwa inalia.
Ruhusu.
Sasa firimbi ilipokuwa inalia, angalia sehemu Kisinda alipo. So
Ikitokea kwa mfano katika mazingira kama hayo Kazi.
goli likafungwa.
Okay, fourth official, goli kufungwa au hata hapo hapo nini kilipaswa kufanyika?
Hapa mpira ulitakiwa uanzishwe upya, kwamba wakati huu mpira unaanzisha, huyu Tuisila Kisinda hakuwa kwenye
Anayeanzisha nani?
anayeanzisha mpira au
Wataanzisha nani? Wataanzisha Young Africans wenyewe au timu pinzani?
hawa ndio watakaoanzisha. Wataanzisha hawa, umenielewa? Kwa nini wataanzisha wao? Kwa sababu hapo kuna kitu cha kufikiria. Wameanzisha mpira lakini kuna infringement of the law. Kwa hiyo watakaoanzisha sasa hapo Simba ndio atakayeanzisha, kwa sababu wale wamevunja sheria kwenye kuanzisha mpira ya.
Hata mimi nilikuwa nafikiri hivyo pia.
Kwa hiyo yes, Simba yeah.
Kwa hiyo ndio iko hivyo. Hebu icheze hiyo video tuone huo mpira ulienda mpaka wapi. Maana lingekuwa goli hili pia
Lingekataliwa hilo goli. Goli lingekataliwa, lakini sioni goli hili kukataliwa kwa sababu mwamuzi pamoja na assistant wote waliondoka na hii tukio.
ingekataliwa ile goli. Hawakuona lile tukio.
Kwa hiyo hata hapa goli lingeingia, tungekuwa na topic sisi ya kuzungumza hapa. Yeah.
Haya, sawa. Na hapo hapo kwanza wakati tunaendelea, ni tukio ambalo halina kadi hilo eh?
No.
Haitaki kutolewa kadi.
No, haina kadi.
Okay. Sawa, twende moja kati ya matukio. Huu mchezo ulikuwa una pressure kubwa sana.
Of course, of course.
Watu walikuwa wanaingia sana mwilini, lakini vile vile kuna matukio. Simba tokea moja kati ya tukio hapo kusema kwamba hakuamuliwa kuwa na penalty. Tuambie VAR hapa hilo tukio la Simba liko namna gani hasa?
Hii nadhani niligusia kidogo siku ya mechi yenyewe, siku ya Jumapili, kwamba hii ilistahili kabisa kwa penalty.
Hiyo hapo. Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa nini?
Haina shaka. Anayemiliki mpira hapa ni timu gani?
Hapo Simba mpaka hapo Boko hiyo.
Anayecheza huo mpira hapo ni nani?
Boko.
John Boko. Sawa.
Sawa.
Huu mpira unadunda, hauna mtu yeyote. Anayeuwahi nani?
Na twende hapo Miquissone.
Aliyeuwahi mpira. Aliyeuwahi mpira ni nani? Baada ya Boko kupiga kichwa, Miquissone akaumiliki mpira.
Miquissone hiyo.
Sehemu mpira ulipo uko kwenye playing distance ya Miquissone au Bakari Mwamnyeto?
Miquissone bado alikuwa anaendelea kuumiliki ule mpira.
Yeah, ndiye alikuwa anaumiliki ule mpira. Sasa hii haina shaka kabisa kwamba hii ilistahili kuwa ni penalty. No doubt. But naomba nieleweke. Hii ilitakiwa kuwa penalty. Hiyo haitobadilika.
Ila
But lakini ila kwa nini Ahmed Arajiga hakutoa hii penalty? Naomba turudi nyuma sasa. Ahmed Arajiga ameteuliwa kuchezesha mechi ya Simba na Yanga. Ni mechi ya ngapi ya Simba na Yanga anaichezesha?
Kabla hizi kwenye Azam Sports Federation au wapi?
Simba versus Yanga au Yanga versus Simba. Alishawahi kuchezesha?
Tupo takwimu.
Hajawahi kuchezesha Simba versus Yanga wala Yanga versus Simba. Hajawahi. Kawachezesha Yanga against timu zingine, Simba against timu zingine.
Kwa hiyo ni mechi yake ya kwanza.
Sawa? Ya kwanza. Hii ndio ilikuwa dabi yake. Sawa? Ahmed Arajiga kuelekea kwenye hii mechi kulitolewa allegations nyingi na Yanga kwamba huyu amechezesha mechi nyingi za Simba, hatuna imani naye. Naomba nani hii kamati ya waamuzi itafakari hilo.
Na si hivyo tu, kwa kuweka wazi kwamba klabu ya Yanga pia ililalamika wazi, iliweka shauku yake wazi kwamba kwa sisi mwamuzi amecheza mechi nyingi, kwa wakawa na mashaka kuhusiana na hilo.
Sawa? Ndio hicho nilichosema. Walikuwa na mashaka naye. Yeah, tuseme walikuwa na mashaka naye kwamba je, atasimamia sheria ipasavyo? Sawa. Lakini Sudi Abdi, mwenyekiti wa kamati ya waamuzi, alikuja hadharani na akasema kwamba kuchezesha mechi mfululizo si hoja ya kumnyima mtu kuchezesha. Mwamuzi wa fainali Teuliwa kati ya waamuzi waliochezesha robo fainali na nusu fainali. Sawa? Kwa hiyo Arajiga ni mmoja kati ya waamuzi waliochezesha robo pamoja na nusu pia. Kwa hiyo sio tatizo kumpangia fainali. At the same time tukawa tunapata mifano ya mashindano ya klabu bingwa. Mwamuzi kutoka Burundi alikuja akachezesha Simba versus El Ahly no, alichezesha Simba versus Asante.
Inawezekana, unajua Kazi, hoja ya msingi, inawezekana wasiwasi sio kuchezesha mechi mfululizo. Labda wasiwasi uliopo katika hizo mechi mfululizo, Arajiga alifuatilia sheria 17 za soka kwa kiwango gani?
Ndio inavyotakiwa. Yes. Kwa hiyo kamati iliona kwamba ameperform vizuri. Sawa? Kwa hiyo akapewa hiyo nafasi. Akatetewa kwamba atachezesha hiyo mechi kutokana na alivyokuwa anachezesha. Lakini sasa inapokuja mechi ya Simba na Yanga, mwamuzi mgeni kama Arajiga lazima anaingia na fikra fulani kwamba bwana, hawa watu moja kati ya hizi timu mbili mimi ilinikataa. Na mimi najaribu kuingia kwenye kichwa cha Arajiga, why hakutoa hii penalty?
Kwako Kazi, kitu tunachoweka ni ubinadamu.
Sio kwamba hajaona, very clear kaona, but angalia hapa,
Sasa
naomba uangalie hapo tukio linapotokea, mwangalie Arajiga sehemu alipo, unaona foul ilipotokea, huyu hapa Arajiga, unaona, yani hiyo tukio kaiona vizuri kabisa, but anaondoka nayo. Hii inatokana na ile inferior complex aliyokuwa nayo ndani yake kwamba Yanga mimi walinikataa, halafu natoa penalty against wao dakika ya 13 ya mchezo.
Wewe ulipo kwa mara ya kwanza kuchezea Simba na Yanga, maamuzi yako yalikuwa ya kigugumizi
Mpaka labda nikusaidia kitu moja, mpaka saa 8 mchana mwili wangu ulikuwa unatetemeka mpaka saa 8 mchana,
uwanjani. Uwanjani sasa ulikuwa unatetemeka.
Kuna vitu vilitokea kabla ya mimi kufika uwanjani. Nilipigiwa simu na Omar Abdulkadir, mwenyekiti wa kamati ya waamuzi wakati huo, Leslie Liunda, mmoja wa wakufunzi wetu, pamoja na mzee Muhidin Ahmed Ndolanga. Walinipigia simu wakinipa moyo. Halafu assistant referee namba 1 kwangu alikuwa Sudi Abdi, mwalimu wangu. Kwa hiyo nilipata reconciliation nzuri kabla sijaingia uwanjani. Na nilipoingia uwanjani niliingia na silaha kwamba kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 15 sitaki mchezo katika foul za ajabu ajabu. Foul yoyote itakayotokea ya ajabu ajabu nitatumia kadi. Hiyo ndio iliyo nisaidia mimi.
Kusaidia.
Sasa sijui Ahmed Arajiga kama aliweza kupata reconciliation kama bwana nenda jipe moyo unaweza and so on.
Sawa Kazi.
Kwa hiyo hiyo inawezekana.
Osman Kazi, kwangu mimi, kwa sababu kwangu mimi, lakini hii ni ya kwangu, kwa kile ambacho nakiona, kwa sababu ilikuwa ni penalty halali, kwa maelezo yako unasema aliiona kabisa akaondoka na tukio, si ndivyo eh?
Ndio.
Kwa sababu alikuwa karibu na tukio, kwa ni rahisi kutafsiri kile kilichotokea na yale tuseme malalamiko na wasiwasi pengine wa watu wengine.
Ndio. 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 Ndio ilimsababisha asitoe penalty.
Yani hii hakutakiwa kuwa na kigumizi, inatakiwa kuonyesha ukali wake.
Sasa umejaribu kuniwahi katika kile ninachotaka kukisema. Unasikia? Baada ya tukio hili tuangalie matukio yaliyofuata. Sawa? Arajiga alireact vipi? Arajiga hii alifanya kosa kutoa hii penalty kutokana na woga aliyokuwa nao, labda kutokana na alichokuwa anawaza kwamba nikitoa hii penalty ndio watu watapoteza kabisa imani juu yangu na nini, nitaambiwa naibeba Simba.
Sawa. Na unajua hii ilipaswa kuwa penalty. Nimeona kuna kadi ya njano ambayo imetolewa, ni reaction ya wachezaji wa Simba na kumfuata mwamuzi kwa kuwaonya, akamuonya ni Chama yule.
Exactly. Alionywa Chama pale, Chama alionyesha kadi ya njano.
Ya kwa
Hiyo tunaweza tukasema alionyesha hiyo kadi ya njano, labda alitumia maneno yasiyokuwa ya kiwana michezo. Unaona hii inawezekana. Akamwonyesha yellow card. Yaani inawezekana kuna maneno amesema, but hii kadi ingeweza isitoke kama angetoa ile penalty.
sasa tuende hapo hapo
Sawa, na kadi hii ingehama ingeenda kwa nani?
Mwamnyeto.
Kwa Bakari Mwamnyeto.
Na kwa nini hakuwa na kadi hapo?
Kutokana na foul ambayo
Kwa sababu alishindwa kutafsiri tukio. Ndio maana hakuwa na kadi
hakutoa kadi kwa nani hii.
kwa Mwamnyeto.
Yeah.
Kwa sababu yani tukubaliane kwamba Arajiga pamoja na kuwa karibu alishindwa kutafsiri tukio la penalty.
No doubt, no doubt unachokisema ni sahihi. Alikuwa karibu lakini hakutoa maamuzi yaliyostahili. Sawa kaka.
Haya, sawa. Tuende kwenye tukio lingine pia ambalo linahusisha mambo hayo hayo ya penalty, na kumshukuru Mungu tu ni kwamba hii mechi pia Simba alibeba ndoo, kwa sababu maneno ingekuwa si mchezo kwa baadhi ya matukio.
Simba alishinda. Yeah.
Tukio kama hili watu walizungumza hata wakati mchezo unaendelea, watu wakawa wanaongea kwenye magrupu mbalimbali.
Kabisa, kabisa. Yeah.
Lakini tuangalie tukio lingine, hili hapa, Osman Kazi, mbona yenyewe pia inalalamikiwa kwamba ilipaswa kuwa penalty.
Hii hapa penalty nyingine. Sawa. Sasa hii kuna kitu tofauti kidogo nataka tuitizame. Itizame kwanza wewe Gilbert, sawa?
Sawa.
Alafu uniambie maamuzi ya mwamuzi hapa yalikuwa ya Arajiga yalikuwa sahihi au hayakuwa sahihi?
Sahihi ama la?
Tizama hapo.
Sawa, twende. Hiyo hapo Jobu kapiga, kaja kanyoosha Miquissone upande ulioenda kumgonga mpira.
Sawa?
Ngoja subiri engo nyingine, ilikuwa hii hapa ya nyuma, hii ndio inaonyesha nzuri vizuri sana.
Hii hapa, hii inatupa picha nzuri.
Ya hiyo hapo Mugalu, hiyo hapo kuokolewa tap. Okay. Kwangu mimi sio penalty.
Sio penalty kwa sababu mpira umemgonga Bakari Mwamnyeto usoni.
Sio penalty. Usoni.
Hii hapa.
Na
Unaona hapa? Kwa hiyo maamuzi ya kutolewa kona yalikuwa sahihi.
Kwa hiyo ilikuwa sahihi kwa sababu ilikuwa ni sahihi.
Eh?
Na pia tuwakumbushe pia hapo hapo kazi.
Yalikuwa sahihi. Sasa hapo nataka nikuonyeshe kitu. Kabla mpira haujamfikia Luis Miquissone, Dickson Job alipoucheza ule mpira. Sawa? Dickson Job alipoucheza ule mpira. Sawa?
Sawa.
Hebu angalia John Bocco amefanya nini? Boka hapa amefanyaje?
Sijangamua vizuri hapo.
Angalia hii engo nyingine inayokuja hii hapa.
Hiyo hapo
Sawa?
Mugalu, mpira wa juu ule.
Bocco kauchukuaje mpira?
Naona kwamba ni mpira ambao ulikuwa kila mmoja yani kama 50-50 na hiyo hapo.
Angalia hapo.
Na mguu wake unajua bado
Bocco sikauchukua mpira na mkono. Sikaucheza na mkono.
kachukua mpira na mkono.
Hii hapa.
Kweli?
Yes.
Acha bwana kazi.
Bocco ndio kacheza na mkono. Hii hapa.
Tuone hiyo hapo.
Angalia hapa.
Kachezaje mpira na mkono?
Hii hapa angalia. Baada ya Dickson kucheza ameupiga na kiwiko, kaucheza na mkono hapo.
Kweli? Hebu iachie mpaka mwisho, kwa sababu kama mcheza na mkono lazima huo mpira ungebadili direction kutokana na namna.
Bana. Haya, huu mpira umeendaje mbele?
Ni kweli kwa sababu
Mpira umeendaje mbele?
Dickson alivyouokoa huo hapo.
Alipoucheza Dickson, Bocco ndio kaucheza na mkono.
Yes. Kwa sababu kama upige kwa namna ambayo direction alikuwa anaupeleka mpira Job.
Na ndio maana unamwona Mwamnyeto alianza kunyanyua mkono hapa kudai.
Yes, yeah.
Mwangalie Mwamnyeto vizuri. Angalia Mwamnyeto. Umeona kanyanyua mkono kwamba amedai hapa kwamba Bocco kaucheza mpira kwa mkono. Lakini kwa engo ambayo Arajiga alikuwepo, kuona ile tukio ni ngumu.
Ni ngumu.
Mohamed Mkono, assistant referee namba 2, ndio
Alistahili
angeweza kumsaidia.
kwa mfano kwenye
So hii haikutakiwa kuwa kona. Hii ingekuwa ni handball kuelekea.
sawa.
Lakini sasa haya matukio naomba tukumbuke kitu moja. Kaka, hatuna VAR uwanjani.
Yeah.
VAR ipo studio za Azam TV.
Na ndio maana maboresho ambayo yanafanyika kila siku yanafanyika maboresho ya namna hiyo, kuleta usaidizi ili kuwasaidia waamuzi kung'amua matukio.
Yeah.
Kuna VAR, ile goal technology, kuona kwamba mpira umevuka wote kuingia ndani ya goli. Kwa hiyo haya yote ni maboresho ya kuwasaidia waamuzi, huku sheria ile ya offside ikiendelea kuwatoa jasho kwelikweli. Kwenye huo mpira hapo kazi wa Mwamnyeto, kwa mfano ungempiga begani isingekuwa penalty.
No.
Sio penalty, si ndio?
No, no, no. Begani bado.
Kwa mujibu wa marekebisho.
Yaani kinachotokea, kuna kitu tutakuja kuwaona nani baada ya mapumziko kwenye mechi ya nani ya Coast dhidi ya Pamba.
Yeah.
Kuna penalty nyingi sana zilitolewa. Kwa hiyo tuna vitu vya maana kabisa vya kuzungumza kwa.
Tuna vitu vingi vya kuzungumza hapo. Haya, sawa, tuangalie kuna yellow card ambazo zilitoka kwa upande wa Zawadi Mauya, lakini pia kutolewa kadi kwa upande wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala.
Nitakuja kuonyesha.
Miquissone kaubeba kijiji huyo hapa dakika za mwishoni hizo. Damu zimechemka, wanasema la kuwa na liwe. Na hapa Arajiga fanya maamuzi. Adeyum amekuwa mkali, Deus Kaseke wote unajua.
Unajua mimi hapo kuna kitu kimenistaajabisha. Kitendo cha Arajiga kutoa foul hapa, mwangalie Adeyum hana muda na nani?
Aha.
Hana muda na mwamuzi. Kaseke alivyokuja Adeyum sasa anamgeukia nani? Mwamuzi.
Si teamwork.
Sawa? Yes, teamwork hapo ndipo ilipotimia kwamba
Teamwork hapo inafanya kazi. Lakini Arajiga akaacha nao akaenda kwanza kutoa adhabu kwanza anayehusika Zawadi Mauya.
alienda kumuonyesha kadi ya njano nani? Yes. Sasa hapa kesi iliyopo ni kwamba hii hapa kuna foul imecheza. Je, foul ilikuwa ni
Halali au
hapa foul iliyopo ni Miquissone amemchezea foul Adeyum au aliucheza mpira?
naona Miquissone amecheza mpira.
Alislide akaucheza mpira, au sivyo? But alipoucheza mpira, ule mpira umeenda mkononi.
Ingawa mpira uligusa mkononi.
Sawa?
Yes.
Umeenda mkononi. Kwa hiyo kama ulienda mkononi na amenufaika na mkono kuchukua ule mpira. Sawa? Angalia hapa. Amenufaika kuchukua mpira kwa mkono alivyo slide. Yaani mkono umesaidia ule mpira kwenda mbele.
Sasa na mimi nataka nikwambie kama tunazungumzia kazi hapo hapo kabla hujaenda mbali watu waelewe.
Though hajaukomba. Sawa? Though hajaukomba.
Kama unazungumzia mkono ukikaa kwenye natural position na mtu umeanguka kama vile natural position unaitafsiri vipi ukiwa umeanguka?
Yes. Ndio. Ndio hapa nilikuwa nakuja. Unasikia? Kwamba though mpira umeenda kwenye mkono. Sawa? But je, aliamua kuukomba ule mpira? Hakuamua kuukomba.
Hakuamua.
Ile ni natural position. Kwa hiyo natural position huwezi ukaondoa mkono hapa, ukipeleka pembeni ukagonga mkononi, hapo sasa ndio tutakuhukumu. Kwa hiyo all in all hii aliyocheza Miquissone sio foul, aliuchukua ule mpira. But hapa sasa foul aliyokuja kuchezewa Miquissone ilistahili kadi ya njano. But tukio kama hili lilitokea dakika ya 26 ya mchezo. Sawa? Iliyochezwa na Mohamed Hussein, alimchezea Tuisila ambaye alikuwa anaondoka. Angalia hii hapa. Hakucheza mpira, amedondosha.
Cheza mwili wa mtu.
Amecheza hii ilistahili kwa kadi ya njano. Sasa katika utoaji wa kadi, Arajiga alichelewa kuanza kutoa kadi.
Ingawa ngoja kazi kwanza.
Kama unakumbuka.
Ingawa unajua tukio la Miquissone ni kama Zawadi alikuwa amedhamiria kwenda kufanya kile kitendo.
Exactly. Lakini foul kama hizi, unasikia?
Ilikuwa ni rahisi.
Foul kama hizi Emmanuel Mwandembwa aliwaonyesha kadi ya njano nani? Mohamed Hussein pamoja na nani huyu ali fullback wa Yanga huyu tule alianza kuonyeshwa kadi.
Adeyum, kwa jana Adeyum Sal.
Adeyum alionyeshwa kadi ya njano kwenye mechi ya kwanza. Mohamed Hussein naye alionyeshwa kadi. Kwa nini walionyeshwa kadi? Kwa sababu Tuisila hapa baada ya kuchukua ule mpira alikuwa anakwenda anaingia ndani ya penalty box.
Yeah.
Kwa hiyo foul yote ambayo mtu anachezewa akiwa anaelekea kwenye penalty box inastahili kuonyesha kadi ya njano because Mohamed Hussein hapa amevunja promising attack ya mchezaji. Sawa.
Tunakuja kuangalia pia matukio mengine. Endelea kusalia hapo hapo kwenye runinga yako kujua ni nini hasa matukio yajitokeza kwenye mchezo kule Lake Tanganyika wa fainali wa Azam Sports Federation Cup.
Ni furaha kuendelea kusalia nawe ukiendelea kuangalia Kipyenga cha Mwisho hapa hapa, na sasa tunaendelea kuangalia matukio. Mimi ni Gilbert Johannes nikiwa na Osman Kazi, mwamuzi wa zamani mwenye beji ya FIFA VAR wa Tanzania hapa akitupitisha kwenye matukio mbalimbali, na tunautazama mchezo ambao uligusa hisia za watu wengi pale Lake Tanganyika, mchezo wa fainali wa Azam Sports Federation Cup. Moja kati ya tukio lilikuwa ni tukio la Mukoko Tonombe kuoneshwa kadi nyekundu pamoja na yeye kujitokeza hadharani kupitia mtandao wake wa kijamii kuomba radhi kwa tukio lenyewe lililotokea la kupewa kadi nyekundu. Lakini hebu atuambie Kazi, ile tukio lilikuwa ni sahihi kwa yeye kupatiwa kadi nyekundu? Na ilikuwa naiona dangerous play pale
Hapa na vitu vile leo tunataka tutazame. Hii ni dakika ya ngapi?
44 ya mchezo.
Red card dhahir kabisa. Red card dhahir kabisa. Lakini sasa natoka tena katika kitendo alichokifanya Mukoko Tonombe, sio kitendo cha ambacho tunatakiwa kukitetea, but tunatakiwa tuikemee. Kuikemea kitendo kama hichi sawa, lakini nini kilimpeleka Mukoko Tonombe kuonyeshwa hii kadi nyekundu? Kwa nini alimpiga kiwiko John Bocco? Sawa, tuangalie hiyo kwanza. Nini kilitokea paka Mukoko anaamua kumpiga John Bocco? Nini kilimsababisha ampige John Bocco? Sawa, angalia vizuri hapa. Amempiga, no, haina shaka. Sawa, tena akampiga pale pale Ahmed Arajiga alipokuwepo. Sawa, but unaona kitendo cha John Bocco alichokifanya, alienda kumharas Mukoko mgongoni kwake. Sawa, alienda akampiga teke kwa nyuma, sio kumbe.
Kifuti kile kilikuwa kwenye kiuno pale.
Yes, unaona alienda akampiga. Sasa naomba ukumbuke kitu kimoja, hii mechi imechezwa tarehe ngapi?
25
Julai 25. Mechi ya utangulizi ya watani wa jadi ilichezwa tarehe ngapi?
Julai 3.
Julai 3. Yaani Julai 3 mpaka Julai 25 kuna siku 22 zilizopita hapo. Sawa. Siku 22 ni sawa na wiki 3. Sawa. Kulikuwa na bato kati ya Mukoko Tonombe na John Bocco hapa hapa kwenye hiyo mechi ya Julai 3.
Uwanja wa Mkapa.
Sawa, kwenye uwanja Benjamin Mkapa. Sawa. Hebu tuangalie matukio ya Julai 3 kati ya John Bocco na Mukoko Tonombe. Halafu unaona kilichotokea hapa, John Bocco dhidi ya Mukoko. Hii hapa. Sawa. Unaona hiyo foul? Sawa. Halafu twende tuangalie tukio hili tena, John Bocco dhidi ya Mukoko Tonombe. Sawa. Zote ni foul ambayo Bocco alimchezea nani?
Ambayo hii waungwana walisema ilistahili kuwa red card.
Red card. Hapana, no. Hii ilistahili kuwa kadi ya njano.
Au? Kwani hiyo sio dangerous play?
Dangerous play haitolewi nani? Haitolewi red card. Dangerous play kwanza ni indirect free kick.
Free kick.
Serious foul play ndio inayotolewa red card.
Yes, serious foul play. Yeah.
Kwa hiyo dangerous play ni sawa. Kwa hiyo mimi nataka hizi foul zingine mimi sina kazi nazo, unasikia? Mimi nataka zile foul za Bocco dhidi ya Mukoko. Sasa kumbuka kitu moja, Mukoko ni binadamu kama alivyokuwa Bocco, sawa? Kuja kwenye mechi hii akaona kwamba yale yaliyokuwa yanatokea uwanja wa Benjamin Mkapa Julai 3 yanataka kurudia hapa, akaretaliate. Sasa kosa aliyofanya Mukoko, badala ya kumpiga John Bocco, yeye angeenda kuomba huruma ya refari. Refari,
Kwa hiyo huruma ya referee anaenda kumwambia nini sasa?
naomba nilinde huyu, tangu Julai 3 amekuwa akinichezea foul kama hizi.
Kama Arajiga kuona hayo, kama alikuwa anadanganya,
Sasa nataka nikufahamishe nani Arajiga alikuwa ana
labda kushuhudia hayo matukio ya Julai 3.
matukio gani?
Anathibiti.
Very good question. Umeuliza swali perfect, tena kwenye uwanja sahihi kabisa umeuliza hiyo swali.
Sawa.
Nisikilize.
Osman Kazi kapangiwa mechi kati ya timu A na timu B. Sawa? Unafikiri anaenda tu uwanjani?
Kwa kuwa moja ya homework yake lazima apitie.
Apitie kwamba mechi ya mwisho ya hawa watu ilikuwa vipi? Nani mchezaji ambaye atanisaidia mimi kufanikisha mechi? Attitude ya wachezaji ipoje kwenye hii mechi? Nani natakiwa niwe? Yani homework hii inatakiwa ifanywe na timu nzima ya waamuzi. Sawa? Kwa hiyo uzuri ni Julai 3, Julai 25. Arajiga alitakiwa aisome hiyo mechi ya Julai 3 kwamba kulikuwa na matatizo gani ambayo mimi naweza nikayahendo kwenye hii mechi. Kwa hiyo angekuwa na hiyo knowledge, sawa, ya hiyo mechi, angeweza kubalance hii.
Angejua kwamba vita ni vita, ni uwanja tu umebadilika.
Unaona hapa amepuliza firimbi tena ya foul kuelekea wapi?
Yaani vita inaendelea.
Kuelekea Simba.
Sasa Kazi, mimi kuna kitu ambacho kwa nini Boko hakupewa kadi au alipewa kadi?
Yeah. No, Boko hakuonyesha hicho alichokifanya hapo, alitakiwa apewe nani? Onyo la mdomo kwamba yes, sawa, but je, was it serious?
Hebu angalia kwenye kiuno pale.
Lakini sio mbaya. Hata angeweza hata kumuonyesha kadi ya njano for unsporting behavior.
Sababu hana mpira.
Yes, yeah, kweli.
Hana mpira.
Yeah, angeweza kuonyesha kadi ya njano. Red card ya Mukoko, right. But kwa ajili ya faida ya nani hii?
Na
Kwa ajili ya faida ya
watazamaji
Yes, kwa ajili ya faida ya watazamaji.
wa Kipyenga cha Mwisho, malizia, sio watazamaji.
Simama kidogo. Wa Kipyenga cha Mwisho. Sawa? Nataka tuwape,
Kazi kwanza, heshimu tai. Yaani taratibu, heshimu tai. Tai ina heshima yake. Unataka kufanya nini? Yaani tai ina heshima yake.
labda nikwambie kitu moja. Unasikia?
Alafu ukisimama hivi inabidi mzigo kae sawa sawa.
Yeah. Uko vizuri. Upo vizuri hapa. Referee wakati wote anamlinda mchezaji anayemiliki mpira. Hapa kati yangu mimi na nani anamiliki mpira?
Kabisa. Wewe unamiliki mpira kwa kushika.
Mimi si goalkeeper.
Haya, sawa.
Sawa, kwa hiyo mimi kushika.
Sawa sawa. Wewe ndio unatakiwa kulindwa, unamiliki mali.
Sasa hapa huu mpira mimi nimeumiliki. Huu mpira hapa nimeumiliki.
Wewe si upo kwenye eneo lako.
Hapa sijaumiliki kaka.
Kuumiliki ni nini?
Hapa wewe unaweza ukaucheza kwa kichwa.
Sasa unatakiwa kwa sababu umeushika.
Subiri. Unasikia? Hapa unaweza ukaupiga kichwa huu mpira wewe ukaondoka nao. Lakini kumiliki ni hapa mimi nilipo.
Kwa kipa sasa. Hapo unamzungumzia kipa, mazingira ya kipa.
Yes. Hapa nimeumiliki.
Kwa ukiweka hivi hivi bado.
Sawa. Bado uko mchezoni. Ya, mimi naondoka nao.
Subiri kwanza. Kuna ile huwa anaona kipa anajiandaa kwa ajili ya kupiga.
Sasa ile yuko kwenye alishaumiliki, akishaumiliki yuko kwenye process ya kuupiga ule mpira wa kuondoka. Sasa achana na mimi, nataka tuzungumzie hii tukio ya Mukoko na
John Raphael Bocco kapiteni.
sawa. Huu mpira uko hapa. Sawa. Wewe ndio uko.
Mimi ndo nani? Mimi ndo Mukoko.
Mimi nimetoka huku nakotoka. Sawa. Nakuja na kugasi hapa.
Hapo mpira nishaupiga hapo.
Sawa.
Haupo kwangu.
Mpira ushaondoka. Lakini wakati huu mpira unataka kuondoka. Wakati mpira unataka kuondoka, mimi ndio nimekuchezea foul.
Na tuwakumbushe, turudi pale. Na tuwakumbushe watazamaji wetu kwamba ile kadi ya Mukoko Tudombe ile kadi nyekundu, tafsiri yake ni kwamba atakosa mchezo wa ngao ya hisani ambayo itakuwa ni dhidi ya watani wa jadi, yani Simba, lakini vile vile mchezo mmoja ambao utafuata baada ya hapo.
Michezo miwili.
Si ngao ya hisani na mchezo mwingine mmoja wa nanili.
No, michezo miwili.
Subiri sasa, mimi ngao ya hisani mchezo wa kwanza na ligi ikianza katika mzunguko wa kwanza, ina maana ni michezo miwili. Si michezo miwili?
Michezo miwili ya ligi atakosa.
Michezo miwili ya ligi kivipi?
Yes. Atakosa michezo miwili ya ligi because that is not serious foul play. Serious foul play ndio ingekuwa kadi nyekundu unakosa mechi mbili, lakini ile ni violent conduct. Amepiga. Violent conduct unakosa jumla mechi tatu.
Mechi tatu.
Mechi moja ya nani ya ngao ya hisani, mbili za ligi.
Ngao ya hisani.
Mechi mbili, yes.
Acha bwana. Kwa ni tatu.
Ndivyo ilivyo. Yes.
Ni mechi tatu.
Hebu tofautisha tena hapo.
Violent conduct ni kitendo cha kupiga. Nimekusudia Gilbert na kupiga. Serious foul play, unasikia? Nacheza bila kujali usalama wako.
Kujali usalama wako. Kama ya Boko ile.
Sawa? Yes.
Si ile ambayo alienda kakanyaga hapa?
Yes, but nayo kuna eneo hiyo. Boko alienda akamkanyaga maeneo ya chini.
Kwenye enka ba.
Yes, kwenye enka. Inatakiwa iwe ni juu.
Hapa kwenye shingo ile.
Yes, maeneo ya ugoko kuja juu. Yes.
Huku hakuhesabiwi huku.
Hiyo au huko chini serious foul play, labda kuna kitu kama hichi. Sawa, tumesimama hapa au sio? Sasa hii tena sio serious foul play, hii ni violent. Kwamba nimekusikia. Unakumbuka Chama versus Feitoto? Faisal Salum. Eh? Unakumbuka ile?
Yeah.
Ile sasa ni violent. Alikuwa chini akaenda akamsiginya. Yes.
Bwana, sasa mchezo mwingine tukiachana huo mechi ya watani wa jadi Simba dhidi ya Yanga kule Lake Tanganyika, tukaangalie kwenye playoff Coastal Union dhidi ya Pamba pale Mkwakwani, mchezo ambao uliamua kwa matokeo ya Coastal.
Kila mmoja abaki kwake.
Coastal Union atasalia ligi kuu. Wewe Pamba bwana, endelea kukaa, endelea kuongeza miaka 20 plus, kwa sababu ni miaka 21, 22 ya kutaka kurejea 21 ya kurejea ligi kuu.
Sasa itakuwa miaka 21.
Kwa tunaanzia na nini kwanza?
Kitu kimoja tunaanzia CCM, I mean, uwanja wa Nyamagana.
Nyamagana.
Yeah, tunaanzia Nyamagana kule kwenye mechi ya kwanza.
Sawa.
Hapo vipi?
Yaani kuhusiana nini sasa kazi?
Goli la kuongoza la Coastal Union. Hili ni goli la kuongoza la Coastal Union. Sawa.
Aha. Twende
Wakati mpira ulipokuwa ukipigwa na mchezaji wa
Coastal Union.
Coastal Union hapa, sawa,
Aha.
mtizame mchezaji mwingine wa Coastal Union ambaye alisababisha upatikanaji wa hii goli, sawa, yuko kwenye nafasi gani hapa?
Sawa, namuona akiwa kwenye nafasi ya kuotea, lakini nataka nimjadili pia beki wa Pamba.
Hapo tunajadili offside.
Sawa, yani katika mazingira hayo
Aliyoko karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani,
Kazi kabla ya kwenda na umesema aliyoko karibu zaidi ni mchezaji wa Coastal Union, lakini nataka unitafsirie mazingira ya beki. Umeona huyo beki wa Pamba hapo alipo hapo, alikuwa anakimbia mchezaji, alikuwa anatengeneza offside trick,
ndio haizuiliwi, haizuiliwi, haizuiliwi beki kumkimbia forward.
alikuwa anamtengenezea offside trick.
Yes, ndio. Kwani
Sasa inakuwaje offside?
inakuwa offside kwa sababu moja, beki huyu ametumia busara kwamba huyu mimi nikisogea mbele nitamwacha, atakuwa kwenye nafasi ya kuotea. Kama atabaki kwenye nafasi ya kuotea, huu mpira ukichezwa ulivyopigwa hapa, angalia huu mpira unapoenda, sawa eh? Umeona? Wala kwanza wala hajamkimbia, no, hajamkimbia, hajamkimbia.
Mrudishe wakati kabla mpira hujaanza kutoka.
Beki alikuwa anaenda, tunaweza tukasema yes,
Rudisha tena, rudisha tena. Rudisha tena. Aha, hapo.
sawa, hapa
Hiyo hapo wako pamoja, umeona?
unaona, yani alikuwa anampisha huyu beki aende labda akablock, sio kwamba alikuwa anamkimbia.
Kwa hiyo kazi.
Unasikia? Sio kwamba alikuwa anamkimbia, na hata kama alikuwa anamkimbia anaruhusiwa kumkimbia, unasikia, ili amtege yeye abaki kwenye offside position, sawa.
Wakati gani unaruhusiwa kumkimbia?
Kwa hiyo
Wakati mpira ukiwa umekwisha kupigwa, kabla hujapigwa.
once kabla mpira haujapigwa, yes, kabla.
Hiyo ndio jambo muhimu sasa la kuangalia.
Kwa hiyo hapa ukiona mpira ulikuwa, wakati mpira unataka kupigwa hapa, tayari huyu alikuwa ameshazidi, tayari alikuwa kwenye offside position.
Hiyo hapo. Okay.
So hii goli la kwanza la Coastal Union kule Mwanza ilitakiwa kuwa offside, but it is a very tight offside. Unaona mpira umemgonga mchezaji ambaye alikuwa kwenye nafasi ya kuotea, ina maana amenufaika. Then
Watu wameweka kambani. Aha, na tukio lingine.
Wakaweka kama hii ni goli la kwanza.
Haya, kwa offside kule Nyamagana.
Sawa. Twende.
Kwa tunarudi Mkwakwani eh?
Bado tuko Nyamagana. Bado tu, yes.
Nyamagana. Kazi mpania. Nyamagana kule kule tena.
Kaka, leo hapa tunataka, najua ndugu yangu Alima Libai atakuwa amekaa standby kuona VAR atasemaje.
Kwa hiyo haya, hii ni ya Pamba sasa. Mpira huo tumepokea hiyo hapo.
Yes. Hii hapa.
Karudisha.
Sawa. Shaka yote kwenye hii penalty? Kuna mashaka yote hapa?
Ngoja niangalie. Sina shaka.
No doubt.
Sina shaka yoyote.
Maamuzi sahihi kabisa ya penalty, though walienda wakakosa hiyo penalty, defense wakaweza kuclear.
Kosa. Hiyo ilikuwa ni penalty.
Sawa.
Mtu kaacha kucheza mpira kaenda kucheza boli.
Sasa hebu tuangalie na penalty hii hapa. Penalty ya pili waliopewa Pamba kwenye mechi hii.
Penalty ya pili ambayo Pamba hii toka 2-2 kwenye huu mchezo.
Yeah, mechi iliisha 2-2.
2-2 eh. Aha.
Ehe. Kuna penalty hapo?
Hebu ngoja kwanza huo.
Kuna penalty?
Mbona kama mpira haujafika kwenye mkono. Mtu kanufaika na ule mpira kwa mkono. Kazuia. Au ukiruka inabidi uwe unaruka kama Masai.
Mpira huu ulienda ukachezwa na captain wa Coastal Union kwa kichwa. But ukimwangalia mwamuzi vizuri hapa. Sawa. Kilichomchanganya, angalia mwamuzi jinsi anavyotizama hiyo tukio. Sawa eh? Alafu mkono wa defender wa Coast upo juu. Mpira huo umepita, haujaguswa. Kama ungeguswa, captain asingeweza kucheza. Ungeona mpira umebadilisha mwelekeo kama ungegusa mkono.
Kwa sababu unauzuia, labda ukiona kasi zaidi.
Sawa? Ukiwa na kasi lazima kuna deflection inatokea. Even if it's a slight one. Hata kama ni deflection ndogo, lakini itaonekana kwamba mpira umebadilisha, sawa, umebadilisha mwelekeo.
Ndogo tu. Kwa hii penalty haikuwa sahihi.
Penalty hii haikuwa sahihi, ambayo Pamba ndio waliweza.
Ni mwamuzi wa kati ndo alipaswa kufanya hayo maamuzi kwa sababu alikuwa anaona tukio vizuri eh? Au alitakiwa kusaidiwa.
Asingeweka tu penalty. Asingeweka tu penalty. Yeye ndio aliamuru kuwa penalty. Kwa hiyo hii haikuwa sahihi.
Sema issue ya position ya waamuzi kwenye matukio pia una mtihani sana.
Sasa tunakuja Mkwakwani.
Mkwakwani pale Coastal Union chini ya Juma Mgunda.
Mkwakwani.
Alafu kwenye hii na pia kule Ulimboka Mwakingwe kuwa ni vita nyingine nzito hapo.
Ndugu yangu, na mpango wa kwenda Tanga weekend hii.
Kwani ligi ishaanza?
Kaka, najaribu kujiweka fiti kidogo.
Hebu tuende kwenye matukio kwanza hapo. Sawa sawa. Mambo ya marathon ya. Hebu tuende kwanza hapo.
Kaka.
Ehe. Tukio gani nataka kutueleza hapo kazi?
Why penalty? Rafael Kambi ameona kitu gani hapa?
Hili tukio.
Amevutwa mshambuliaji wa Coastal Union hapa,
Sema ilikuwaje ule mkono wa mchezaji wa Coastal Union ukawa upo kwenye kuwapani huku?
uko kwenye mkono wa nani? Yes.
Ulifika fikaje?
Ulipelekwa.
Sema alikuwa haraka sana kuuachia.
Kwanza kabisa. Kwanza kabisa. Hapo naomba uangalie kwa umakini.
Kwa sababu
Huyu striker alikuwa anavutwa, hajavutwa. Sawa. Mkono ulikuwa umebanwa, haujabanwa. Sawa.
Kazi pale kuna mtu alikuwa anavutwa pale. Hapo.
Kuna mtu kavutwa wakati mikono iko pembeni.
Ndio maana ule
Mikono ya defender ilikuwa wapi?
ameachia mwishoni.
Sawa, ngoja tuangalie.
Kaachia mwishoni.
Ngoja tuangalie. Ngoja tuangalie.
Hiyo hapo, Twende mpaka hapo saa hizi.
Kweli? Kuna kitu nimekiona hapa. Kuna kitu nimekiona hapa. Angalia mkono wa nani? Angalia hapa hapa mwanzoni. Nani ameanza kumwekea mkono mwenzake hapa?
Umeona hiyo? Umeona hiyo? Umeona hiyo? Eh?
Nafikiri ilikuwa ni 50-50. Yani ilikuwa ni tukio la 50-50.
Why? Kama ilikuwa ni okay, tuseme kama ilikuwa ni 50-50, why penalty?
Yani haikustahili kuwa penalty kwa sababu ilikuwa ni 50-50.
Mkono wa nani hii wa striker wa Coastal Union ilikuwa kwenye kifua cha captain wa Pamba. Sawa? Ina maana yeye ndio alikuwa anatengeneza mazingira ya
Kuwini mpira.
kupata penalty. Sawa? Alikuwa anatumia ule mkono kumuondoa defender. Sawa? Hakufanyikiwa. Akaamua kujiachia. To me it's not a penalty.
Iliyosababisha ni umbali wa mwamuzi, eh?
Kwangu mimi,
Ilikuwa ni nani, Kambi?
yeah, referee Kambi.
Alikuwa mbali na tukio sasa au?
Ngoja tuangalie. Haya matukio tunayo mengi leo. Yapo mengi, yapo mengi.
Coastal Union, wagosi wa ndima, wagosi wa kaya. Tukio lingine pia ambao kumbuka
Naye ilikuwa ni penalty.
Hiyo hapo hiyo. Bwana we.
Hii mimi naanzia hapa hapa mwanzoni. Hii sina shaka kwamba mpira umemgonga.
Ni penalty.
No, mpira umemgonga defender
Sawa, bado hapo hapo hamna shida hapo.
mkononi hapo bado. But unaona mpira unapopigwa kutoka hapa mpira ulipo mpaka kwenye mkono wa defender wa Pamba kuna mita ngapi? Njoo, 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 njoo ujitosheleze kaka.
Itaje tu kazi. Taja.
Hamna zaidi ya mita 1.5.
Unataka kusema nini?
Wakati wa utoaji wa kuhukumu handball, sawa, hii mikono yetu, sawa, position yake ni jambo la kutafakari, sawa, kwamba mikono yetu iko wapi.
Sawa.
Kuna kitu kinaitwa natural position of the hand.
Sawa.
Je, ile mikono imetumika kuna nini? Imetumika kuongeza size ya mwili?
Sasa mpaka tuone. Yaani kwa sababu kwa hapo pamoja na picha ninavyoiona, size ya mwili ni lazima picha tu, yani pale lazima tuone kwanza. Tujiridhishe, je, ni kweli? Kuna picha nyingine ambayo itakuwa ni ya ukaribu zaidi.
Itakuja, yeah, itakuja. Yes.
Tuone hilo tukio hiyo.
Hii hapa.
Hiyo hapo.
Sawa.
Haya, hiyo hapo.
Ameongeza size ya mwili kwa kutumia mikono? Yaani alitanua mikono?
Twende hii hapa, hii hapa hizo kazi. Subiri.
Zote hizi zinatupa picha nani? Alitanua mikono?
Simuoni akitanua mkono. Naona mkono ulikuwa pale pale.
Hajatanua mikono Gilbert, tuwe wazi. Sawa eh?
Mkono ulikuwa pale pale.
Mkono uko kwenye natural position. Kweli umemgonga mkononi, but yet haikustahili kuwa penalty.
Kuna wengine walikuwa wanasema kwamba mpira ulikuwa umetoka.
Sipati ushahidi wa mpira kutoka hapa. Sipati.
Hata mimi sikuhisi hivyo kwa sababu mpira unatakiwa utoke wote.
Hamna. Hapana, mpira haujatoka.
Mpira haukutoka ule.
Mpira haujatoka.
Kubwa ni kwamba haikustahili kwa penalty.
Haikustahili kwa penalty kwa sababu hakutanua mikono wala hakukusudi. Hebu.
Bwana, yule mwamuzi msaidizi kwa nini kakimbia kaja pale?
Wakati wa nani ikishahukumiwa,
Yaani kwa nini alikuja au ndo tayari ilikuwa ishapigwa penalty?
samahani, hebu ngoja nijitosheleze hapa kwamba mpira ulitoka au haujatoka. Hapo no, haujatoka.
Mpira hujatoka eh.
Haujatoka, haujatoka. Mpira haujatoka. Sawa, mpira haujatoka.
Sawa. Na mwamuzi alivyokimbia kuja haraka haraka hapo.
Mwamuzi msaidizi anakuja pale kwa sababu wakati wa upigaji wa penalty, mwamuzi msaidizi anatakiwa kuja kukaa kwenye ncha ya goal line pamoja na penalty area. Sawa, ili aje athibitishe kwamba mpira wakati wa upigaji wa penalty goalkeeper alibaki juu ya mstari au mpira mzima ulivuka mstari wa goli. Sawa, ndio kazi yake ambaye ana.
Ama la. Twende tukaangalie tukio lingine ambao pia hii ni mechi ambayo ilikuwa na penalty tu. Yaani penalty zilikuwa za kujitosheleza. Kwa hiyo tuangalie.
Goli la pili la nani? Goli la pili la Coastal Union. Nina maswali najiuliza tena hapo
Bwana, kazi tufanye haraka haraka kwenye hayo matukio kwa sababu tumebakiwa na dakika chache sana kukamilisha kipyenga cha mwisho.
hapo. Tuna dakika ngapi kaka?
Dakika 3 tu tunazo hapa. Kwa hiyo tuende haraka haraka.
Fine. Fine.
Twende hapo. Naomba uangalie moja baada ya nyingine. Umeona tukio hili hapa? Mchezaji ameruka juu kwenda kucheza mpira, mchezaji akabaki chini. Sawa, hiyo moja. Hapa nini kimetokea?
Ni tukio ambalo linatakiwa litafsiriwe vipi?
Hapa nini imetokea?
Nini kilitokea?
Sipati jibu hapa nini kilichotokea. Hebu labda picha hii hapa.
Hiyo hapo. Kama mchezaji alishika.
Ngoja. Ali kama alimkandamiza fulani hivi wakati anaruka juu.
Au alimgeuza ngazi.
Yeah, hii ni foul sahihi kabisa. Sasa kama ni foul hii ilistahili kuwa penalty basi, sio free kick.
Hiyo haikustahili kuwa free kick kwa sababu ilikuwa ndani ya box.
Hii ilikuwa ndani ya box. Unaona?
Hiyo si mnatuambia kuna
Hii hapa, hii hapa. Yeah.
kazi, si unasema kuna matukio mengine wewe unaweza ukatoa ndani ya 18.
Hapana. Foul inapotokea ndipo unapotakiwa kuhukumu.
Kupiga.
Foul ilipotokea.
Inapotokea. Kwa mna tukio ambalo linaweza likatokea ndani ya box,
Sawa. Kwa hiyo hii ilistahili kuwa penalty kick.
penalty kama ilivyo hiyo, maamuzi sahihi.
Sasa kwa sababu nahisi Ikambi aliona kwa nishatoa penalty mbili kule, nikitoa hii hapa wakati magoli bado yakiwa ni 1-1, nitaonekana dhahiri namtafutia.
Tuende kwenye tukio lingine kutokana na muda au
Bado unataka tukio lingine?
nipe tukio lingine kama unalo.
Tukio lingine labda tufanye hivi. Wiki iliyopita nilisema kwamba wiki ijayo kwenye show tutakuwa na mpira uliochezewa mechi ya fainali ya Azam Sports, nikiwa nategemea kwamba mpira wenyewe ndio utakuwa mpira huu hapa.
Kwani ndio?
Kumbe huu unatumika kwenye iliyokuwa ligi kuu ya Vodacom kwa msimu wa mwaka 2020 mwaka 2021, official ball of the Tanzania Premier League.
21.
Huu ndio.
Una matukio tena, ligi imesimama.
Lakini
Kwa nini kinafuata kwenye Kipyenga?
nataka nikwambie, hebu naomba timu nzima kwanza ije hapa.
Mnaalikwa jamani. Ila sawa, una matukio, nini kinafuata? Msimu umeisha, una matukio.
Nani kasema Kipenga inakosaje matukio Gilbert?
Sasa matukio utatoa wapi? Unakuja kutuonyesha una matukio ya kutoka wapi?
Gilbert, nina matukio mengi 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 mengi.
Yote ushayazungumza. Sasa mimi nikuombe bwana FIFA imeamua kufanyaje?
Nani yuko wapi? Mwangasore yuko wapi? Ime hapa imekaa vizuri.
Imegeuka chini.
Mwangasore na timu yake.
Yaani moja kati ya kitu ambacho natamani kukiona kwenye Kipyengya cha Mwisho, unajua
Bana, hebu njoo mara moja ndugu yangu.
kuna
So kila siku unakaa tu nyuma ya screen huko.
karibu sana. Kuna kanuni, kuna marekebisho ya kanuni mbalimbali ambazo zimefanyika.
Director yuko wapi? Mtu wa sound yuko wapi?
Nadhani bado anaendelea na majukumu kwa sababu hawezi kuondoka,
Vipi?
Utaonekana kaka.
lakini nadhani atakuja.
Bana bana bana, tutaonekana bwana. Wote tutaonekana bwana.
Watu waje kula mahewa kwa mara.
Bwana njoo basi mara moja.
Wana karibu sana. But distance basi.
Distance muhimu jamani, distance
Distance.
Okay.
muhimu, distance muhimu.
Si mbaya, si mbaya.
Kwa kazi unataka kutuambia nini? Maana wewe ndio mwenyeji.
Unajua mnapokuwa na msimu ambao mnapofika mwisho, au sio? Ni vizuri tukawatakia heri washabiki wetu na tukawaomba pale ambapo wanahitaji tuongeze bidii, wasiache kucomment kwenye nani, kwenye page yetu ya njoo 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 njoo. Wale wote ambao wanatuwezesha, wanasikia, waje watu waje waseme kwamba kazi tunategemea kitu gani.
Yaani ni rahisi sana kazi. Yaani kwamba ni hivi, wakati sisi tunaonekana hapa kwenye TV yako, kuna watu wengi zaidi nyuma yetu ambao wanafanya shughuli hii ikamilike.
Ndio wako wengi wengi mpaka sisi tuonekane.
Si ndio eh?
Kwa hiyo
Kiwepo ndugu yangu hapa mtaalamu wa sauti, sauti zetu ukisikia zinasikia vizuri, yeye ndo mtaalamu mwenyewe. Akiwepo hapo mtaalamu majina yetu pale akiwa anaandikwa vizuri Gilbert Johannes, na yeye anasimama kitengo chake. Kuna director wetu ambaye mchanganyo wa picha ule pia aonekane. Kwa watu ni wengi sana.
na kuomba kwa ehsani yako jamani, hii timu sio wanaume tupu.
Unaweza kusema kwamba
Tuna dada yetu pia. Huyu ndio fundi mitambo yetu ambaye unavyoona studio hapa inavyowaka waka hapa. Kwa hiyo jamani, tuseme tu kitu kimoja kwamba We love you all very much. Tunawashukuru na
Kazi mbona kama unafunga Kipyenga yani?
mimi natoa salamu za team au?
Kazi, kuna kitu kimoja nataka niseme.
Yeah.
Tumekuwa na msimu mzuri sana katika Kipyenga, na kati ya vitu ambavyo kwangu mimi bado vinarudisha kumbukumbu yangu nyuma, baadhi ya matukio, mojawapo ya tukio la Jafet Kasirilwa dhidi ya Coastal Union, mechi ya Simba na Coastal Union.
Ndio. Yes.
Naikumbuka kwa sababu ni mechi ambayo ilikuwa na offside nyingi, tuseme katika msimu mzima. Yaani ni mechi ambayo ilikuwa na offsides nyingi. Kwa hiyo katika kuchora zile offside, nadhani una experience nazo kwamba lazima ukae kwanza umize kichwa kidogo ili uweze kuchora line ambazo hautaonea mtu yoyote yule.
Ndio. Kweli, kweli.
Kwa hiyo ni miongoni mwa mechi ambazo zilipata kunipatia wakati mgumu sana wakati wa kuziandaa.
Kabisa. Wakati wa kuandaa zile clip.
Yeah.
Okay.
Pia likiwa na goli la Fiston Abdurazak wakati anawafunga Polisi Tanzania mechi Arusha.
Okay, yeah.
Yeah, ni miongoni mwa magoli ambayo mpaka leo nakumbuka kwamba yalinihitaji utulivu sana niweze kuyachora. Kwa hiyo ni msimu ambao umeisha kwangu, umeisha vizuri, hatukuwa na chochote kibaya.
Kaka tulia, mna masuala ya kuisha vizuri. Ile kona iliyopigwa ikawa imetoka alichoraje huyu?
Kona ipi?
Kona mbili, moja ya Simba dhidi ya Gwambina na nyingine Yanga dhidi ya Namungo dhidi ya Yanga.
Ile ya Simba ya.
Okay, kuna kitu kimoja Gilbert. Katika kitengo chetu tupo watu watatu. Yeah, nadhani baadhi wanaweza wakawa labda ndo walihusika katika hilo.
Hiyo ndio ukaichora wewe ile, maana ilikuwa si mchezo.
Lakini nazo kumbuka mimi zilinipa wakati mgumu ni hilo goli la Fiston Abdurazak kulichora kama alikuwa offside, pamoja na hii mechi ya Simba dhidi ya Coastal Union, mshika kibendera namba 1 akiwa Jafet Kasililo.
Yeah.
Naomba nikurekebishe, yule ni mwamuzi msaidizi.
Mwamuzi msaidizi.
Wash. Unataka uendelee tena tushamaliza?
Kwa hiyo dada yetu, toa salamu basi. Wape salamu naambiwa.
Bwana, tunashukuru kwa kila mmoja ambaye amekuwa na ushiriki nasi kwenye Kipyengya cha Mwisho. Sio mwisho wa kipyenga hiki, Alhamisi ijayo bado tutakuwa hapa kujua kuna darasa huru, sheria, kanuni na masuala mengi tu tutaendelea kujifunza hapa.
Darasa huru linaanza. Labda
Kazi, unataka kuambia nini?
Gilbert, naomba mtu yote mwenye swali lolote apost kwenye ukurasa wa Osman Kazi 1.
Utamaliza. Sawa.
Kuanzia wiki ijayo tutakuwa tunajibu maswali yao. Yeah.
Tukutakie wakati mwema, endelea kutazama Azam TV.